Yote yaliyotokea Kilwa Kivinje nayafahamu, yote yaliyotokea ya kuvurugwa au juhudi za kuvuruga hii ziara ya Kilwa nafahamu, na ndio maana leo ya kwenda njia nne. Nimekwenda njia nne kusema tu kwamba hivi ndio tunavyofanya kazi serikali. Mimi ni kiongozi wa serikali sawa, lakini nimekuja kwenye ziara hii kwa shughuli za chama changu cha siasa. Na kama chama changu cha siasa nafanya kazi kwa watu, lazima niwafate watu, lazima niwafate watu. Ukisema kwamba huku mazingira mabaya, huku hakwendeki, mimi nitakusikiliza, lakini lazima tufike pahala nafahamu kwamba kama watu hakwendeki, alofanya hakwendeki ni sisi serikali. Lakini kwa wanachama na kama mtumishi wa watu lazima niende huko wasikofika. Imekuwaje wao wakakaa, wao wakafika, wao wakaishi kama kule msikitini, wao wanasalije, mimi nishindwe kusali? Kule Unguja kuna kisiwa kinaitwa Tumbatu. Nilipotaka kwenda kutembelea, mambo yakawa mengi kweli kweli, manake mazingira, utalala wapi? Nitaambia nitalala hapo wanapolala watu. Na ndio maana mimi nimekuwa kiongozi wa mwanzo kwenda kulala Tumbatu siku mbili, kulala kwa watu, kulala na watu siku mbili, na kushiriki kwenye shughuli zao dhikri mpaka usiku saa 8, kwa sababu huo ndio utumishi wa watu.